Tosheka. Jina ya ule mtu ni nani? Akasema anaitwa Yesu Kristo. Ile tu kusema Yesu Kristo ni jina inapita majina yote. Petro akasema hakuna jina lingine liletao wokovu isipokuwa jina la Yesu. Na mimi niliamini jina la Yesu. Mchungaji uliamini jina la Yesu. Bajakazi na watumishi mliamini jina la Yesu. Na wewe mwenye uko hapo uliamini jina la Yesu. Ile jina tunaitransfere kila fasi kwenye balifungiaka maisha yako. Tunaitransfere kila fasi balifungiaka baraka yako. Tunaitransfere kila fasi balifungiaka neema yako. Tunaitransfere kila fasi kwa maisha yako ilifungiwaka. Iende kule ianze haribisha. Vile jinsi Yesu aliharibisha kuzimu akasakade mtrua shuru. Naongea na wewe, Yesu anze sakade vita yote ulikuwa nayo. Yesu anze sakade matatizo yote ulikuwa nayo. Alienda kuzimu akafanya siku mbili, siku ya tatu akafufuka. Ninaona uzima inafufuka kwako, ninaona ndoa imefufuka kwako, ninaona kazi imefufuka kwako, ninaona upako mpya. Oh my God, naona upako mpya unafufuka. Vile Yesu unaendelesha amena. Ninaona kanisa inajengewa, ninaona mativi, ninaona wajakazi na watumishi wanakuwa na radio, ninaona emisio, ninaona watu wanapata makazi makubwa, kwa sababu kuko jina inapita majina yote. Oh my God, vile Yesu unaongeza amena, ifanyike kwako. Na wakikuuliza iliwezekanaje ushuhuda ibadilike, utawaambia nilikutanana na Yesu. Sema amen. Mungu aliyeumba mbingu na nchi na kashimamisha madhabahu hapa na kashimamisha malaika wanamuita Pastor Miko Lua. Naamini Mungu wake kama iko na nguvu ya kumaliza kila kitu. Naomba Mungu wa Pastor Miko Lua, hii maneno ivale mwili kwa watoto wa kanisa la Betheli. Naomba kwa Mungu wa Pastor Miko Lua, hii maneno ibadilishe kila kitu kilikuwa kibaya. Oh my God, kadiri ya gisi Baba anasimama, naona vitu vinaanza simama maisha yako. Kadiri ya gisi Baba anaweka mkono juu, maisha yako inakuwa juu. Ushuhuda mbaya umetoka, Bwana amekupatia ushuhuda mpya kwa jina la Yesu. Sema ninapokea. Nikamilishe niseme hivi, mtu ambaye anaamini Mungu na anatii sauti ya Mungu, ushuhuda yake ibaki yake vile jinsi watu walijua.